Kwa fursa hii kuwashukuru sana kwa mahudhurio yenu na michango mbalimbali ambayo mmeitoa. Bila shaka wote tumeungana na mchango aliotoa Sheikh wetu Sheikh Dhulkifli kwamba muda hautoshi na iko haja ya sisi kama maduati tupate semina ya siku nzima kuweza kujadili haya ambayo tumeyajadili leo. Lakini fikra hizo zimeboreshwa zaidi na michango yenu ambayo mmeitoa. Katika michango ambayo imetolewa, mimi ningependa nichangie michache. Ya kwanza, fikra ile iliyozungumzwa ya kujiendeleza kielimu. Ni kweli kwamba katika madhaifu ambayo tunao sisi kama maduati ni kuridhika na hali tuliyokuwa nayo, na wengi wetu tumeishia thanawi na tumeridhika kubaki kuwa ni maimamu wa misikiti kwa kiwango cha thanawi. Hii kusema kweli sio ishara njema. Ni lazima tujitahidi tuweze kuendelea na masomo ya juu, na sasa hivi yanapatikana online, vyuo vingi vinatoa masomo online na vinatoa vyeti. Kwa hiyo jishughulishe uweze kusoma, ujiendeleze na uweze kupata vyeti zaidi. Hii itakusaidia katika upande wa kuzidisha elimu yako, lakini vile vile kitakufanya hata katika upande wa uchumi unaweza kuwa vizuri baadaye, kwa sababu dunia tunayokwenda nayo sasa hivi inahitaji walimu na maimamu ambao wanakuwa na maharati tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na maharati za kielimu, ndivyo hivyo unakuwa na fursa na chansi zingine za kuweza kujiendeleza. Kwa hiyo katika masuala ya dini katika nchi yetu tuna tatizo kubwa sana. Watu ambao wana doktora katika dini ni wachache sana, wanahesabika. Wengi wao wana doktora zile za kupewa tu, kama Sheikh Ibrahim Bombo amegaiwa, amekuwa doktor, sijui Sheikh nani doktor, hajasoma, hajafanya bahthi, hajafanya research, sawa eh? Sasa hizo ni doktor fakhria, lakini sio tunazungumzia zile doktor elmia ambazo mtu kafanya bahth na anaweza kufundisha kwenye chuo kikuu. Lakini ukienda Kenya leo ukisema watu wenye doktora, subhanallah, utawakimbia wewe mwenyewe, na ni vijana wadogo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wana ile himma ya kusoma na kujiendeleza. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu maduati na maima kuweza kujiendeleza katika hilo. Lakini la pili, Sheikh, limezungumzwa na Sheikh Mahuta. Hii ni fikra nzuri sana ambayo ameizungumza kusema kweli. Na mimi nilikuwa nataka niongezee kwa maana ya kwamba sisi kama maduati kuna umuhimu wa kuwa na haia au kuwa na rabita ambayo inatuunganisha sisi wote, yani bila kujali taasisi zetu, yani kwa sababu sisi tumekutana, tuko kwenye taasisi nyingi, lakini kinachotuunganisha sisi hapa ni sifa ya maduati. Hizi sifa za mataasisi ni sehemu tu mtu ambaye anafanyia kazi au yupo. Sasa tuwe na rabita yetu sisi ambayo inaweza ikatuunganisha kama maduati. Na nimeiona hii ipo, nimeenda nimeiona Nairobi ipo rabita dua, wanatoka kwenye muasasati mbalimbali, wanafanya anshita tofauti, wanafanya juhudi tofauti, lakini kinachowaunganisha kwamba wao ni maduati. Sasa nilikuwa nafikiri hii fikra iwe imezalishwa katika kikao cha leo. Kama itakuwa imekubalika na wajumbe katika siku zinazokuja inshallah, tuweke rabita, tutengeneze uongozi, haihusiani na taasisi yoyote, lakini inahusiana na ihtimamu za masuala ya dawa na hali ya jamii yetu tuliyokuwa nayo. Hii ni nukta ya pili ambayo ningependa niunge mkono fikra ambayo ameizungumza Sheikh Mahuta. Lakini jingine limezungumzwa hapa la uchumi. Uchumi kusema kweli ni mfupa mgumu sana, na hali mbaya za maduati zinafahamika, na mimi nikiri kwamba hizi muasasati zote zimefeli kuwahudumia maduati kwa sababu nyingi sana, lakini zimefeli kuwahudumia maduati. Hakuna muasasa unaweza kukuta ambao umekaa mstari hivi na unawahudumia maduati vile inavyotakikana, illa man rahima rabbi, isipokuwa michache sana ambayo ina auqafu, lakini nyingi sana, asilimia zaidi ya 95 imefeli. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba tusingojee yani kukumbukwa na muasasati. Umoja wetu unaweza ukawa ni sababu ya kutusaidia. Na nilikuwa napenda mstahiki meya angekuwepo hapa, lakini bahati mbaya naona ameondoka. Kuna mikopo, kuna misaada ya vikundi inatolewa mbalimbali na serikali, na tunaona kila siku yani halmashauri zinatoa mamilioni ya pesa. Tungeangalia jinsi gani sisi kama maaima tunaweza tukajiunga kwenye vikundi tukapata misaada ile. Ndugu amezungumzia pale dai mwenye uwezo kidogo ni dereva wa bajaji. Sio mbaya Sheikh, ni riziki halali. Kuna dereva wa bajaji unapata riziki yako halali, iwe ni bajaji yako sasa, sawa ambayo labda imepatikana kupitia katika kikundi ambacho unacho. Ni lazima tutafute njia ya kujikwamua kutoka katika hali. Haitoshi tu kulaumu. Utalaumu matajiri, watakuangalia tu, watatoa sababu zake nyingi sana. Lakini sisi tunafanya nini? Umoja wetu ndio unaweza kutukwamua. Sisi tulijaribu na Sheikh Abdulsalam ni shahidi, tulishaanzisha mifuko ya Yani watu wanachangia pesa kidogo kidogo, wanakopeshana. Kina mama kule wangeweza kutoa ushuhuda mzuri sana, wana mfuko wao kina Kutaiba na wengineo, na mpaka sasa hivi wanakopeshana na wanafanya mambo, wanaingiza kwenye biashara, wengine wamejengea, wengine wamefanya vitu tofauti. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa sisi kukaa kama maduati tukaangalia tunatokaje hapa, tutafute solution sisi wenyewe. Na hata unapomwendea mfanyabiashara tajiri mkubwa kuzungumza naye, usizungumzie maneno matupu. Kweli kuna uwezo kukaa na matajiri. Alhamdulillah, sisi leo tumealikwa chakula cha mchana katika mmoja katika wafanyabiashara wakubwa. Sawa. Ina maana kama kuna write up ipo kwamba hawa ni maaima tulionao, wako 40 wamejiunga, wana mfuko wao, wanataka labda kuna ingizwe donation au wanataka mkopo usiokuwa na riba, sawa, au wanataka cash wakfu iingizwe humu ndani waweze kujikopesha wao wenyewe, na andiko limeandikwa vizuri na umoja ule upo na viongozi wanaokubalika kwenye jamii, inawezekana mfuko ukaboreshwa. Lakini matokeo yake naona kama sisi tumekata tamaa katika masuala ya uchumi, na matokeo yake sasa tunaanza kuzilaumu taasisi na kuwalaumu wafanyabiashara. Hii ndugu zangu haisaidii, tutalaumiana mpaka siku ya Kiyama. Lakini lazima tutafute solutions ambazo zitawasaidia maduati kuwatoa katika hali waliokuwa nayo. Na njia ya kuanzia ni kama vikao kama hivi, na ikitengenezwa kama hiyo rabita au haia, sawa, ya viongozi humu ndani ambayo itakuwa tunakaa tunazungumza, tunapata wasaa leo hapa, kesho kule, kesho kutwa kule, tunazungumza masala yetu, tunaweza tukapata solutions katika hayo ambayo tunayaendea. Kwa hiyo nilikuwa naomba niunge mkono fikra zilizotolewa na fikra ya mwisho Sheikh Abdulsalam kumuomba Sheikh Nurdin Kishki kwamba atuahidi kwamba atarudi tena inshallah, na ikiwezekana kama ni kuja kurudi kuzindua haia yetu na kuzungumza na sisi tukiwa tayari tuna haia, itakuwa ni jambo lilokuwa zuri zaidi. Lakini vile vile ziara zake atakazokuwa anazitembelea, yani fikra kama hizi ambazo amezipata kutoka hapa azibebe na yeye kama dai, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kushawishi kuzifikisha katika mikoa mingine. Inawezekana fikra mbegu ndogo tuliyotoa sisi watu wa Iringa ikazalisha hayati za maduati Tanzania nzima, umeona, ambazo haziko chini ya taasisi yote, lakini maduati wenyewe wanaangalia humu mzao na wanaangalia jinsi gani watajikwamua kutoka katika humu mzao bila kuathiri kazi zao katika zile muasasati ambazo walizonazo.